Bana, kutokea lebo ya Kings Music, speak about msanii ALIKIBA, King wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, final ikiwa siku ya leo ya Oktoba 27, 2021, mtu mzima ALIKIBA kupitia akaunti yake ya Insta yenye followers zaidi ya milioni 7 bana ametangaza official ku release a new video kutokea kwenye album yake mpya ya Only One King, ama ametangaza official kuachia video yake mpya kutokea kwenye album yake mpya ya Only One King ambayo humo ndani imekusanya ngoma 16, ambapo ngoma ya kwanza ni Oya Oya, ngoma ya pili ni Amo, ngoma ya tatu ni Tamba aliwashirikisha vijana wake kutokea pale Kings Music. Hapa namzungumzia msanii Tommy Flavour, K2ga pamoja na mtu mzima Abdukiba. Ngoma namba 4 ni Jiras featuring Mea Kun, ngoma namba 5 Sitaki Tena, ngoma namba 6 Saluti featuring Ruboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na ngoma namba 7 Washa featuring Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Ngoma namba 8 ni Infidel, ngoma namba 9 ni Bwana Mdogo alomshirikisha msanii Patoranking, King wa ngoma za dancehall kutokea pale nchini Nigeria. Na ngoma namba 10 ni Habibi featuring Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Ngoma namba 11 ni Gimdat. Ngoma namba 12 ni Teke featuring kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Na ngoma namba 13 ni Let Me featuring kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Na ngoma namba 14 Utu. Ngoma namba 15 Ndombolo featuring K2ga featuring Tommy Flavour featuring Abdukiba kutokea pale Kings Music. Na ngoma namba 16 ni Happy featuring Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Hiyo ndo tracklist 16 ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ambayo mpaka muda huu unavyokusanua kwa upande tu wa pale Audiomack imeshatimiza streams zaidi ya milioni 8.84, nikimaanisha imeshatimiza streams zaidi ya milioni 8,840,000 pale katika mtandao wa Audiomack tangu ilipopandishwa official mnamo Oktoba 4 ama Oktoba 7 2021. Lakini pia ukienda pale katika mtandao wa Audiomack mpaka muda huu unavyokuambia imeshafikisha streams zaidi ya milioni 13.7, nikimaanisha imeshapata streams milioni 13,700,000 pale katika mtandao wa Boomplay tangu ilipoachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021. So unaweza kuona sababu ambavyo ni moja album ambayo kiukweli imepata mapokezi makubwa sana tangu ilipoachiwa official mnamo hiyo Oktoba 7, 2021. Bana, kupitia akaunti hiyo ya Insta mtu mzima ALIKIBA of course ameuliza mashabiki zake ya kwamba anafikiria kudondosha kichupa kingine kipya ama kideo kingine kipya kutokea kwenye hii album ya Only One King, na kuwataka mashabiki zake waandike katika sehemu ya comment section wao wanataka video ngoma gani iweze kuachiwa official. Na of course comment ni nyingi sana hapa katika sehemu ya comments. Unaweza kuona mashabiki sio ambavyo ukipita pale utakutana na comment nyingi za mashabiki ambao kila mtu amekuwa akitaja ngoma yake. Kuna wengine ambapo katika sehemu za comment section wameandika kwamba wanahitaji video ya Amo, wengine wanataka kwamba aachie video ya Tamba ambapo humo ndani wapo vijana wake kutokea pale Kings Music. Lakini pia kuna wengine ambao wanataka ALIKIBA aachie video ya Washa featuring Nyashinski. Lakini pia kuna wengine wana comment ya kwamba wanataka ALIKIBA aachie video ya Staki Tena. Lakini pia kuna wengine ambao wao wanataka ALIKIBA aachie video ya Bwana Mdogo alomshirikisha msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia kuna wengine wanataka kwamba ALIKIBA aachie video ya Habib alomshirikisha Lapa Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia kuna wengine wanataka kwamba ALIKIBA aachie video ya Gimdat, na wengine wanataka ALIKIBA aachie video ya Niteke alowashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Lakini pia kuna wengine wanataka ALIKIBA aachie video ya Let Me alowashirikisha kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia kuna wengine wanataka ALIKIBA aachie video ya ngoma ya Utu, na wengine wanataka ALIKIBA aachie video ya Happy alomshirikisha msanii Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. So kila mtu amekuwa na chaguo lake, kwa sababu hii album ni moja ya album ambayo kiukweli imekuwa na ngoma nyingi ambazo ni hit, na ndio maana kila mtu anakuwa na ngoma yake pendwa ambayo ye binafsi anaikubali sana kuliko ngoma nyingine, na ndio maana hata katika sehemu ya comment ama kwenye uwanja wa comment kila mtu amekuwa akikomenti maoni yake. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, kaeni mkao kula kuisubiria a new video ambayo itakuwa ikipatikana kwenye hii album ya Only One King. Na Alikiba ametangaza official kwamba mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021 ni siku ambapo Ali atarelease hii video kutoka kwenye hii album ya Only One King. So weka bando la kutosha mapema kabisa, mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 utapokea kichupa kingine kipya kutoka kwenye hii album ya Only One King. Kama utakumbuka siku ambapo Alikiba release official hii album ya Only One King, aliachia siku iliyofuata aliachia video ya ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Oya Oya, ambayo mpaka muda huu unavyokuambia, ikiwa ni siku ya leo ya Oktoba 27, 2021, video ngoma hii ipo namba 2 on trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 2.8 ndani ya wiki mbili. Lakini pia ni moja video ambayo ilisimama pale katika YouTube trending kwenye category ya trending for music kwa muda wa siku 14 ikiwa namba 1 on trend. At this time imetolewa na ngoma ya Maua Sama, lakini yenyewe imeshuka mpaka nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye category ya trend for music. So ukipita pale utakutana na ngoma hii ya Oya Oya official video ikiwa namba 2 on trending. Na of course watu wengi wanahisia kwamba hii new video ambayo itaachiwa mnamo Oktoba 29, 2021 itakuwa huenda ikawa ni ngoma ambayo Alikiba ameshirikisha mtu mzima Patoranking inayofahamika kwa jina la Bwana Mdogo. Kama utakumbuka, mtu mzima Patoranking alisafiri kutokea pale Lagos nchini Nigeria na kadondoka nchini Tanzania na wakasafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar, ambapo huko walishafanya hii video ya ngoma hii. So huenda video ngoma hii ndio itaachiwa official mnamo hii tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa hii video ya mtu mzima Alikiba kutokea kwenye album yake ya Only One King? Na achia maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christ Boy _TZ. Bye bye, see you next time.